Tafadhali Wakili Ndegwa, 1 minute.
Thank you, Itifikazi. All protocols observed. Andu amumbune bandu baitu muyaseo. Hi cousins. Hi cousins. Mimi nimetoka pande ya Kirinyaga na mimi ni mfuasi sugu wa His Excellency Rigathi Gachagua na His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Eugene Wamalwa na spika wetu. Nimesema mimi ni mfuasi sugu kwa sababu hao ndio watakaoongoza sisi mahali wanataka tuelekee. Na rais wa awamu ya sita yuko hapa. Nani anaamini kwamba rais wa awamu ya sita yuko hapa? Na mnajua hii kiti hapa Mumbuni is as important as hii kiti ya Malava. Malava is as important na hii kiti ya huko Mbeere North. Hizi viti nne tatu, they are very important in determining how we are going to deal with Kasongo. Na mimi nikimalizia, mimi ninasikia Biblia inasema, na nimesikia ndugu yangu Metho akisema yeye angekuwa pastor. Hata mimi nimekaribia kidogo tu. Nimesikia Biblia inasema kilichoamuliwa hapa duniani ama hata mbinguni kimefanya nini? Nyinyi hapa watu wa hapa Mutituni mmeamua Kasongo ni one term. Mmeamua Kasongo ni one term. Hao ni Wakristo wameamua. Hao ndio maombi yameamuliwa mbinguni. Wacha nisikie one term. Wacha nisikie one term. Nikimalizia, si mulisikia vile kulifanyika pale Malawi? Mulisikia? Si mulisikia Chakwera alikwenda? Hata huyu Kasongo tutamchakwera huyu. Huyu tutamfanya nini? Tutachakwera Kasongo. Tuchakwere Kasongo, tusichakwere Kasongo? Aende asiende? Asonge asisonge? Huyu jamaa ametuzoea, na tutahakikisha hakuna siku nyingine katika Jamhuri ya Kenya tutapata rais ambaye akona tabia mbovu kama huyu Kasongo. Tabia za kuwa watu ni mbovu sio mbovu. Kuteka watu nyara ni mbovu si mbovu. Ufisadi ni mbovu si mbovu. Aende asiende? Ya mwisho, tumeamua kwamba sisi katika chama cha Wiper tumekibadilisha jina. Mmesikia tumebadilisha jina? Tunajiita aje sasa? Tunajiitaje? Tunajiita Wiper Patriotic Front. Na tumebadilisha chama chetu jina ili tuweze kuhakikisha kwamba filosofi yetu ya chama inalingana na filosofi ya nchi. Ile filosofi ya nchi iko sasa ni filosofi ya mapinduzi na mageuzi na ukombozi wa nchi yake. Mimi ninawasihi muende mujisajili na chama cha Wiper Patriotic Front, kwa sababu kama Kalonzo Musyoka hana wafuasi ambao wamejisajili na chama, ataweza hataweza? Mtajisajili na chama cha Wiper Patriotic Front? Mtaamua kujisajili? Wangapi watajisajili? Harambee!
Mheshimiwa Wakili Njiru Ndegwa, umesahau bado tuko kwa kanisa. Mimi naomba msamaha, hiyo imepita tu. Your Excellency, kuna rafiki yako ambaye amekuwa akishika secretariat yetu ya Azimio, Mheshimiwa Philip Kisia, tafadhali.
Kanisa takatifu, wananchi wa hapa Machakos, hamjambo? Hamjambo tena.